Basi ni kusii kabisa subscribe katika TV yako pendwa ya TW1 TV, yani The Winner One Television. Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, yani The Winner One Television, nami naitwa Rafael Mramba na hiki ni kipindi maalum kabisa kutoka Prophet International Omega Ministry kwa mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Mungu Daniel Moshi. Endelea kufuatilia kipindi hiki upate kujifunza.
Bwana anaweka karama ndani ya watu. Watu wanatumwa na karama, lakini kwa sababu hawataki kutii maagizo. Bwana ameongea na wewe mara nyingi sana. Ameshakwambia nimekupa karama ya kuhubiri, nimekupa karama ya kupeleka habari njema, nimekupa karama ya kushuhudia watu. Kwa nini karama zimekufa ndani yao? Wengine walitumwa kuwa kama mitume wakubwa Tanzania. Hata hapa ninapoongea naona kuna mtume mmoja alikufa roho, lakini Bwana ananiambia karama yake inaamka sasa hivi. Karama ya kitume imekaa ndani ya mtu. Bwana amekutuma kama mtume, amekutuma kama mtume, amekupaka mafuta kama mtume. Amesema Bwana utasafiri, utakuwa imekufa. Bwana anairejesha upya tena. Bwana anaifufua upya tena. Bwana anairejesha mara saba tena. Profesa Rakababazuvia kabrahendo kobahazia koradiga bahazo begeti brahazuvia. Wanadamu wengi leo wamepewa karama, lakini karama zao zinaonekana hazina matokeo. Karama zao ni kama zimekufa. Bwana amekutokea mara ngapi kwenye ndoto? Anakuonesha unahubiria watu, anakuonesha unaimba mbele ya watu wengi, anakuonesha unashauri watu, anakuonesha unasapoti watu, anakuonesha umembeba mtumishi, anakuonesha unamwombea mtumishi. Kwa nini hutaki karama yako ionekane? Kwa nini hutaki karama yako ifanye kazi? Bwana amekutokea kwenye ndoto, amekwambia mwanangu, nimekupa karama ya kuimba. Kwa nini unadengua kuimba? Kwa nini unadengua kuhubiri? Kwa nini mpaka ulazimishwe kuimba? Come on. Rakabasuvya kati ya brahasuvya. Mungu aliyekupa karama sio kwamba amechanganyikiwa, sio kwamba amerukwa na akili. Kwa kuimba kwako watu wanapona, wewe mtoto, watu wanafunguliwa. Kwa nini mpaka ulazimishwe? Kabrahasuvya kete braduya. Bwana amekupa karama ya kinabii, amekupa karama ya kitume, amekupa karama ya kichungaji. Sio kwamba watu wakuogope kama wewe ni mtume, sio kwamba watu wakuheshimu kwa sababu ni nabii, sio kwamba watu wakuogope kwa sababu una upako wa kuangusha milima. Bwana amekupa karama wavune watu, watoe watu dhambini, wafanye watu waokoke, walete watu karibu na Kristo. Wewe hautumii karama aliyokupa Bwana. Utajibu nini siku ya mwisho ukiambiwa karama nilikupatia, watu wangu wako wapi? Karama nilikupatia, watu wangu wako wapi? Wewe mwanamke umepewa karama ukahubiria watu mitaani, kwa nini ushuhudii watu? Come on. Rakaprokuvya kasubra hadiga bahazovya. Karama Mungu ameweka, listen to me, siku ya mwisho mtanikumbuka ninachowaambia. Watu wengi mmepewa karama. Mungu amekupa ufahamu wa kusoma neno. Unasoma neno unalielewa vizuri. Kwa nini upeleke habari njema kwa watu? Kwa nini ushuhudii watu habari hizo? Kwa nini usababishi karama yako ikatenda kazi? Una shida gani we mama? Mungu amekupatia karama ya kusoma neno na kulielewa. Kwa nini upeleke ujumbe kwa watu wanakufa? Kwa nini upeleke ujumbe kwa watoto na mabinti? Kwa nini uelimishi mabinti we mama? Nilitegemea siku nyingine nitapata wa mama wataniambia, mtumishi, tunahitaji tuelimishe vijana hapa, inahitaji tusimame kwa ajili ya kanisa hili, inatakiwa tuombee vijana hapa. Wamama mmekaa, karama zimekaa ndani yenu zinakufa. Mmetumwa kama watumishi, lakini mmekaa tu. Nani atalijenga kanisa kama sio mama? Nani ataliombea kanisa kama sio baba? Ni nani atalisapoti kanisa? Come on. Jesus, Jesus, Jesus. Power, power.
Rekorobosaya,
I see anointing, I see anointing, I see anointing. Naona upako, mabinti wanavaa upako wa kuhubiri Injili, kushuhudia watu. Vijana wa kiume wanavaa upako wa kufikisha habari njema. Upako, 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 power, grace, anointing, power, grace, anointing. I say power. Ambaye sijamgusa aje. Jesus. Karama zenu zifufuke in Jesus name. Jesus, come. Mtume, mtume, apostle, mtume. Mhubiri, mhubiri, mhubiri. Pokea upako wa kuhubiri. Take it now. Pokea upako wa kuhubiri. Wewe umetumwa kuhubiria watu wengi, watu maelfu, watu receive power. Paka takapatubia. Shatarabatubi. Anointing, power and anointing.
Na huduma hii inapatikana ukiwa upo Dar es Salaam, ukipanda magari ya kutoka Ubungo ama Mwenge, unapanda magari yanaelekea Bunju, waambie nishushe Magengeni, na unapofika Magengeni panda magari yanayoweza kukufikisha Masaiti. Ukifika mahali pale, uliza kwa Prophet Daniel Moshi, utaweza kufika na utapata. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu pendwa kutoka Prophetic International Omega Ministry. Mwisho wa kipindi ndiyo mwanzo wa kipindi.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu.